Unaweza ukawa wewe na huenda miongoni humo wamo wengine, kwa sababu usalama ni watu wengi, kwani humo hammo? Na waulizeni, ndiyo, kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu ni mtu wa kuhakikisha kwamba taifa hili linalindwa. Vyombo vya usalama ni watu kama sisi. La kwanza kabisa, si wote, wamo wachache wanaofanya hivyo. Lakini tunachosema kuhusu vyombo vya usalama ni kwamba lazima wawajibike, hasa viongozi wao. Ukipewa kundi la kuongoza na kuongoza vyombo vya usalama kama hivi, idara ya usalama wa taifa, polisi, jeshi, majeshi yote ya mageti, umepewa wewe. Mambo ya aibu yakitokea ndani ya vyombo hivyo, chochote kile, nani unamuuliza? Kwa mfano, ninyi ni wazazi hapa, watoto wakiwa wahuni katika nyumba zetu, unatembea barabara unauliza kila mtu, utauliza mzazi. Kwa hiyo tunachosema kuhusu vyombo vya usalama, si wote, hatutaki walaumu wote, wako ndani mle watu wa hovyo, wamefundishwa vizuri, lakini hawakuiva kiusalama. Tunatazamia viongozi wao wawe wanajua hilo la kwanza. Na kwa hiyo ningependa uendelee kuamini vyombo vyako vya usalama, lakini uvidai viwajibike kama anavyosema katika statement yangu. Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote, na mule kuna idara za habari, wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote. Sifuatani na rais mimi, wala wewe ufuatani naye. Wako wao karibu naye, wamemzingira hivi, lazima wajue, la sivyo hawana sababu ya kuwa pale. La pili, ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu, limeanza wakati Magufuli yupo, na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign kwa sababu watu wa usalama walifanya mambo yasiyostahili, akawatoa. Mnakumbuka Mwalimu amesahihisha jeshi la polisi mara moja, akaliengua lote, akajenga jingine. Mnakumbuka idara ya usalama iliisha kutenguliwa yote, viongozi wao wote wakaondolewa, wakawekwa wengine. Mnakumbuka mzee Natepa alikuwa waziri marehemu, sasa Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Watu walipotoroka magerezani hakuwatorosha yeye, lakini alilazimika kuwajibika. Kwa hiyo jambo la kuwajibika naona kama linafifia. Huwezi kuwa na watu wanakufa, wanaenea kila mahali, kwenye bahari, mwenye maji na nini, halafu wewe ni waziri upo tu unasema rais ameagiza, unangoja akuagize? Tayari amekupa kazi, wajibika. Ndio, usingoje rais usema rais ameagiza. Rais kazi yake ni kuambiwa ili aagize, lakini kabla ya kuagiza yeye atakuwa amepata taarifa kutoka kwako. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni wa kwako.
Mzee Butiku, mimi nilikuwa na swali moja kwamba pamoja na haya yanayotokea, kumekuwepo na hoja ya kwamba nchi kama nchi yao rais afikiri swala la kuwepo na wachunguzi wa haya mambo ambao sio ndani ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo na au kama Tanzania kuwepo na hii tume ya majaji, lakini kuna wale watu wa Scotland Yard, kitu kama hicho. Kwa umri wako wa kuwepo hapa Tanzania na kutumikia hili taifa, kwa haya yaliyotokea tuseme miaka hii takriban 10 sasa, tunahisi tuna wajibu wa kwenda huko kutafuta wachunguzi wa haya mambo ambao sio katika sisi.
Labda inapokuwa lazima wakati vyombo vyenu katika eneo fulani la utaalamu mnaona kama hawajapata, ni kama vile kujenga bandari au kupata watu wafundishaji chuo kikuu au wajenzi wa mabarabara. Tunao Wachina hapa wanajenga jenga mabarabara na majengo yako, mambo fulani tunapungukiwa hivyo. Lakini kwa kawaida hamwezi kuwa na miaka 62 ya uhuru mkashindwa kujua wahalifu ndani ya jamii yenu. Na kama anavyojua, ninavyosema hivi, wanatoka wapi? Hao walioingia mwenye gari juzi wakaenda kumchukua yule mzee, ni watoto wa nani? Ni wanaume wa nani? Mimi niliwahi kuwa RC Mara, katokea mambo haya haya, nikawaita wote, nikasema rudini muende muwajibike huko. Walirudi na majibu ya kila aina ya kukata mikono na nini. Nikasema yale ya ambayo serikali inasema ya sheria ya kukata mikono muache, lakini yale ambayo ni ya jamii yenu ambayo mnaweza, baba, mama, mjomba. Walikwenda mwezi mmoja, tulikusanya silaha 128. Wakina mama wanasema huyu amenichosha, kila siku anakuja ana damu. Wakina mama wengine wanasema huyu mwanaye mwisho mchukue, atakuja kuuawa huko. Wanajua, mnawajua, tunawajua. Wewe unaposema ndugu yangu, unamnyoshea nani kidole? Tunyosheane vidole sisi wote hapa. Na nishauri kwa unyenyekevu, nikiwa mzee hapa, ninyi ni vijana, mara nyingi nazungumza na ninyi. Unajua mnachoniambia? Tunaogopa, tutauawa, kuna mtu ataniua. Kama unaogopa basi endelea, na unachoogopa ndicho kitakumaliza. Kama leo ni kesho. Baba Taifa ametoka na waambieni ninyi, au huwa hamsikilizi? Na ninyi ni watu wa habari, msiogope. Mkiendelea kuogopa mtakuja kutawaliwa na wahuni na wauaji na wezi. Na ninyi mnisamehe, sitaki kusema mbele ya umma. Najua mnafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine mnalipwa kufanya mambo ya hovyo. Tunawajua, msifanye.
Umeniongezea
Kuna swali pale?
Mzee Butiku, tumeona mjadala wa hili swala la utekaji mara kadhaa ukiibuka bungeni, lakini spika anazuia mjadala huu kujadiliwa bungeni. Kwa uzoefu wako, unahisi ni sawa mjadala wa jambo nyeti kama hili kuto kuendelea kujadiliwa bungeni?
Wewe una ushahidi kwamba anazuia?
Ndio.
Hebu utoe hapa tuone.
Sina hapa, lakini.
Usinipe kazi ya kusema spika anazuia, niambie anazuiaje? Tuzungumze hapa.
Wabunge walipeleka hoja binafsi bungeni wakati wa kikao cha bunge kilichopita kwamba kutokana na masuala haya ya utekaji, uhalifu, bunge liahirishe shughuli zake zote, lijadili hiyo hoja kama hoja ya dharura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Spika akasema hii sio hoja ya dharura kwa sababu serikali tayari inachukua hatua. Wananchi wamechukizwa na kile kitendo kwa sababu lile ni bunge la wananchi na wanaamini kabisa kwamba liko kwa ajili ya kuwasemea wananchi. Sasa kile kitendo cha spika kutokuruhusu wawakilishi wa wananchi bungeni walijadili hili jambo ambalo hata wewe umetoka hadharani kusema hapana, limezidi. Je, bunge lina nafasi gani katika jambo hili? Ndio swali, ndio msingi wa swali langu.
Si kwamba walijadili. Mpina alitoa hoja wakajadili. Spika kwa busara yake akaamua alivyoamua, lakini hakufunga njia zingine. Hakufunga njia zingine. Mpina amekwenda mahakamani nadhani.
No, labda hujamuelewa. Bunge lililoisha la juzi hapa, maisha ya Ijumaa iliyopita, mbunge wa Nkasi anaitwa Aida Khenani aliibua hoja binafsi akiomba bunge lijadili yanayoendelea katika nchi, watu kutekwa, kuuawa, kulawitiwa.
Ndio.
Spika akasema sina taarifa. Hazijafika siku 5 ndio ameuliwa mzee Kibao katika mazingira yale ambayo mbunge aliibua.
Tuende na Mpina kwanza, acha ya kibao.
Sio Mpina.
Hii hoja haimuhusu Mpina, kwa sababu
Sio Mpina.
Ndio.
Mpina hayupo bungeni kwa sasa.
Swala la mauaji haya sio ya Mpina. Mbunge wa Nkasi juzi tu hapa, ilikuwa kama Jumatano iliyopita, Aliibuka na kuomba spika tujadili jambo kabla mambo mengine. Spika akamwambia sina taarifa hili jambo, siwezi kuruhusu lijadiliwe hapa. Ndio hoja ya swali kwamba wewe kwa uwezo wako, kwa uzoefu wako, kitendo cha spika kuzuia wananchi kufikisha hoja zake bungeni zijadiliwe, na amezuia tukio limetokea mtu ameuawa, unahisi bunge linawatendea haki wa Tanzania?
Huyo si bunge, huyo ni spika. Na mimi ndicho ninachosema. Spika kwa busara yake ndivyo alivyoamua. Si spika? Ndio, ni spika pale ameamua. Sasa judgment mnaitoa ni hiyo, na mna haki. Mna haki ya kutoa. Ila jambo niwaambie jambo moja. Nani miongoni mwenu amekwenda kwa spika kumuuliza kwa nini alifanya hivyo? Nani?
Si alijibu pale pale.
Hapana, nauliza nani? Sasa ninyi ni media, mnapenda kuambaa tu. Hapana. Nani miongoni mwenu amekwenda akaomba kibali kwa spika kumuona akakataa, akamhoji hivi hivyo, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Na spika akajibu tukasikia. Na maswali yasiyoogopa, pointed kabisa. Nani? Sasa ukiniuliza mimi sio spika. Lakini ngoja nikwambie katika busara yangu, nitakwambia jambo ambalo sijamwambia mtu. Mpina alikuja hapa kueleza lile. Mimi ni mtu wa zamani, najua procedure. Nikasema katika katiba yetu mnapo mambo magumu haya yanapotokea, kuna utaratibu wa kuyajadili bila emotion, kutafuta ukweli na bila kumwaibisha yoyote. Ndani ya bunge kila chama kina kamati ya bunge. Wanachama wote wa ile ya kwa mfano wa CCM wana kamati yao. Mambo yanapokuwa magumu kama hivyo yanavyomhusu spika, mnakwenda kwenye kamati na waziri mkuu ndiye mwenyekiti, mnakwenda kwenye kamati kule, hakuna salia mtume, mnazungumza wewe wewe, mimi nasikia wewe, yote haya hisia yeye yanazungumzwa pale, mnayaamua, alafu mnayarudi bungeni kuyajadili bila kuwaletea wananchi mambo ya ovyo ovyo. Viongozi hamtakiwi kupeleka kwa wananchi mambo ya ovyo ovyo, nataka mpeleke kwa wananchi mambo yamenyoka. Nenda bungeni, mwende kwenye kamati ya bunge. Sijui kama alikwenda, lakini baada yake nimeona alifuata channel nyingine akaenda mahakamani. Kwa hiyo hilo jambo liko wapi? Mahakamani, si ndio? Na sisi mahakama zetu sio Marekani. Mahakama zetu hata hivi nadhani tunakosea. Jambo likisha kwenda mahakamani hamlizungumzi mpaka lishughulikiwe kimahakama limalizike. Kwa hiyo tuache liendelee huko mahakamani sasa mpaka hapo litakapomalizika. Lakini hii isizuie maoni yenu kuuliza maswali kama hivi. Ila mimi nasema na narudia kuwashauri, ninyi ni watu wa vyombo vya habari, watafuta ukweli. Akifanya rais wa jamhuri, muombe mwende kwake na maswali ya kumuuliza, kwa nini hiki? Mbona ulisema hivi? Maana yake nini? Kama ni waziri, kama ni spika, kama ni mzee Butiku, kama ni viongozi wenu katika mnazungumza huko. Kwa hiyo tujenge kusudi tunapopata maelezo ya vyombo vya habari viwe vinatoka kwenye horse's mouth. Mimi mara nyingi wamenipigia simu, unaonaje maoni hayo? Nasema mimi sitaki kushiriki katika hearsay. Mimi siko huko. Kwa nini usiende kumuuliza yule tukaona yeye anasema nini? Sasa mniambie, huwa mkienda wanakataa? Nani ameomba kumuona waziri wa mambo ya ndani hapa?
Kwanza hawakupi nafasi ya kuwaona.
Wacha hiyo.
Yes.
Ndio, sema hivyo. Nenda kwenye gazeti useme nimeomba hivyo na tukasikia, tutakuunga mkono. Rais wetu amesema, semeni, sikiliza. Rais alipokuwa anakutana na vyama kule Dodoma, alisemaje? Hakuna mtu mwenye haki ya kuhodhi madaraka ya nchi hii. Nchi hii si ya weko, si yake. Na amesema, anasema mnasikia.
Msaidizi wake wamsikii.
Pili, Nani Profesa nani Mkanda aliporudi mara ya pili akaweka mambo ya katiba sijui na nini na rushwa. Mnajua rais alisema nini? Alisema, Profesa, unazungumza rushwa. Unajua siku ukitaka kuja huku kugombea kama sisi, ujue utatoa rushwa, kwa sababu rushwa sasa ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Ukiambia hivi na rushwa unasemaje? Nani amekwenda kwa rais kumuuliza alisema nini? Mimi naisema kwa kuirudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Maana mimi rais wangu akisema hivi naogopa sana. Amesemaje? Amekata tamaa, amefanya nini? Na hapa ni press sitaki. Nasema kwa ajili yenu mnaweza mkachuja chuja. Mkiambiwa hivyo na rais mnamaanisha nini? Ni kweli ninyi mmekuwa wala rushwa? Rais mpaka amekata tamaa? Anasema maisha yenu sasa yamekuwa ya rushwa. Sasa mkimfikisha hapo, rais ni mtu tu, unaweza ukawa wewe leo. Kama wote ni wala rushwa, atafanya nini?